So yeye anafaa kuvuka. Sawa, mimi for example nikiwa nimebeba mtu ama nimebeba watu, nafaa kuvuka hiyo bridge sana, nimeikanyanga once. Sasa mimi navuka nakuja hii side. Nikifika hii side, since nimekanyanga hii bridge, I'm not supposed to step on it again. Either kurudi ama whatever. So the five of you or the five of us we are, tunafaa kuvuka si wote. But mtu anafaa kukanyaga bridge once.
Na si pia sasa vile wewe umevuka, si hata mimi naweza vuka na mwingine avuke na mwingine avuke.
Akivuka. Si mimi nikivuka na sina mtu huko, nyie hamwezi kuja.
Ha?
Hamwezi kuja.
Kwa nini?
Because who is there to carry me back? Kuja kukujia mtu. So mimi nikiwaacha huko
Hapana. Tumesema this bridge you can only step on it once.
Once.
Na sasa wewe usha step once ndo kaenda. Ama unasema once somebody walks on it, it gets destroyed.
Nikaenda. Nafaa kumaanisha hivi, I hope unanielewa. Sijui kama wengine wamenielewa.
So unaweza beba mtu ukaenda na yeye ama ukabeba watu watatu
You can carry a person,
But you cannot walk two
ukabebana nao.
but you can't walk two of you on the bridge.
of you.
Oh.
Oh, walking, but oh, okay.
Ah, so wewe unamaanisha hii bridge haiwezi kanyagwa twice.
So mi naweza mbeba huyu.
Haiwezi kanyagwa twice.
Niende.
Yes. Like that. Hmm? So yeye anaweza bebwa hivyo.
Ye haja step, mi ndo nime step.
Yes.
But the bridge is no longer there.
So yeye anaweza rudia mtu, but the bridge is still there.
Still there.